Kuna mwanaume ambaye alikuwa ni tajiri sana, alimkataza mtoto wake asimuoe mwanamke ambaye anatokea katika familia ya kimaskini. Baada ya muda kupita, kilichotokea ni funzo tosha hata wewe katika maisha yako. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmygodfrey. Ilikuwa ni siku moja alfajiri na mapema, mzee mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana na anajiweza kipesa alienda katika moja kati ya restaurant kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Sasa akiwa hapo alikuwa anasoma gazeti. Mhudumu alienda kumhudumia, bahati mbaya alikuwa ameshika menyu, ile menyu ikaenda ikagonga glasi ambalo lilikuwa mezani. Bahati mbaya maji yakaangukia katika gazeti la yule mzee na yakamwagikia katika gazeti. Yule mzee tajiri alikasirika sana na akasema, wewe ni useless waiter, yani waiter usiyefaa, waiter ambaye hauna maana katika jamii, ama mtu usiyefaa kuhudumia, ama wewe ni mtu usiyefaa kumhudumia mtu. Akasema, mimi sihitaji kuzungumza na wewe, japokuwa mwanamke alikuwa anaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Yule mzee tajiri akasema, sihitaji kuzungumza na wewe, nahitaji kuzungumza na meneja wako. Akamuita meneja, meneja akaenda pale na kuzungumza na huyo mteja. Yule mzee ambaye ni tajiri alikasirika sana na akamwambia meneja kwamba huyu ni mwanamke asiyefaa kuhudumia, na mimi hapa kuanzia kesho sitakuwepo endapo kuwa huyu mwanamke ataendelea kubaki katika hii restaurant. Ili kumaliza haya yote, mimi sihitaji kumuona huyu na unaweza kumfukuza kazi ili yote haya yasiwepo. Yule meneja akasema, naomba unisamehe, huyu mwanamke ni mgeni hapa, naomba unisamehe katika hili, naomba nikuhamishe katika meza nyingine. Jamaa akamwambia, siko tayari katika hili, mimi nina marafiki wengi wakubwa ambao mara nyingi huwa wanakuja hapa. Kama ikishindikana kumfukuza kazi huyu mwanamke, basi simu yangu moja tu nitahakikisha wote hawaji hapa tena. Basi meneja, kwa sababu anaamini ile ilikuwa ni bahati mbaya, akasema okay fine, kama unapiga simu wapigie, waambie wasije hapa, kama riziki yetu ipo ipo tu. Sasa mimi na imani Waswahili pia wanaamini kwamba ukimfanyia mtu kitu kibaya, inawezekana kibaya kitakukuta pia. Ukimfanyia wema mtu, wema utakurudia. Basi hiyo ishu ikaisha hivyo, na yule mzee tajiri akaondoka kwa hasira, akawalipa hela zao, akasema hamtakuja kuniona tena hapa. Sasa usilolijua ni kama usiku wa giza. Yule mzee tajiri alikuwa na familia yake, ana mtoto wa kiume ambaye anatarajia kuoa. Sasa siku moja mzee akiwa na mke wake nyumbani, wanaenjoy maisha, wanapiga full story akiwa yeye na mke wake. Sasa ndani ya muda mchache mtoto wake alikuwa anaingia, akasema hello daddy and mommy, leo nina surprise kwa ajili yenu. Namleta huyu, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Lily. Sasa kitu cha ajabu, huyu mzee yule mwanamke aliyemfanyia dharau na akamuona hafai katika ile restaurant, kumbe kijana wake ndipo alipozama, ameoza, amekufa. Yani anampenda sana yule binti, haumwambii kitu. Sasa mzee akashtuka, akasema wewe umekuja na hapa tena? Sihitaji nikuone, una shida gani kwetu? Jamaa akasema mnafahamiana kabla ya hapa? Yule mwanamke akasema usijali, tutazungumza baadaye. Mzee akadakia akamwambia mtoto wake, haiwezekani. Inawezekana vipi ukamuoa mwanamke useless? Hapa nyumbani tayari nina mfanyakazi wa ndani. Huyu mwanamke ambaye unamleta hapa ni wa nini? Sitaki, sitaki umuoe huyu mwanamke. Yule kijana akasema, baba, siku zote wallet kubwa haina msingi. Msingi na kitu ambacho kinamata ni moyo mkubwa wa upendo. Mimi na huyu tunapendana, no matter ana hali gani, maskini, mimi sijali umaskini wake. Ninachoangalia ni hisia kati yetu, sisi tuna upendo wa kweli. Tuache tuishi, acha dishi na huyu mwanamke. Mzee akadakia akasema, unachokizungumza hakiniingia akilini mwanangu. Nimekulea vizuri, sisi tunajiweza, tuna kila kitu. Kwa hiyo ninahitaji umuoe mwanamke wa hadhi yako. Nina rafiki zangu ambao wana watoto wakubwa tu, watoto ambao wamejijenga kibiashara, watoto ambao wako vizuri sana kiuchumi. Kwa hiyo kama unaweza, huyu mwanamke achana naye, na mimi nitakuunganisha na mtoto wa rafiki yangu. Hata ukitizama mwangalie huyu mtoto. Akawa anamuonesha picha katika simu kwamba huyu ni mtoto wa rafiki yangu, anamiliki benki. Sasa imagine unaenda kumuoa huyu mwanamke, mwanamke useless, mwanamke asiyefaa hata kuwa mfanyakazi wa ndani, kwa misingi gani? Mtoto akamwambia mzee wake kwamba baba, upendo siku zote haupo hivyo. Unaweza ukawa unamiliki majumba mengi ya kifahari, unamiliki mabugati, lakini kama hamna upendo, hizo mali si kitu, na pesa siku zote hazina uwezo wa kununua upendo. Mzee akadakia akasema, huyo ni useless, hamna ambacho anakihitaji kwako zaidi ya pesa zako. Sidhani kama ana upendo wa kweli kwako.
Jamaa akasema, lakini baba, yote haya tunayazungumza, huyu mwanamke ni mjamzito na mimi nipo tayari kumuoa kwa hali na mali. Sasa baba mzazi wa yule mtoto akamwambia, kama ana ujauzito sio kesi, nitampa pesa ambazo kamwe hajawahi kuzishika katika maisha yake, ili aende akamlee mtoto wake atakapojifungua na ajisaidie kipindi cha ujauzito, lakini katika familia yetu hatumtaki. Yule mwanamke akakasirika sana, akamwambia mpenzi wake kwamba upo tayari mimi nizungumziwe maneno ya shombo kama haya na unasimama upande wa babako? Kwa hiyo mimi sihitaji pesa zenu, kama pesa zenu ni zenu, wacha ziwe zenu. Upendo ulikuwa katika moyo wangu, haukuwa katika pesa. Nimeishi maisha ya kimaskini, nimezoea maisha ya kimaskini, kwa hiyo pesa ya siku moja haiwezi ikaondoa furaha yangu. Mimi naondoka na sihitaji kuwapo tena katika familia yenu. Kila kitu nitakisovu na nitakihendo kama nilivyoweza kuishi maisha yangu kabla sijawa na wewe. Kweli bana, mwanamke akaondoka na hakuendelea kubaki pale katika nyumba ya matajiri. Dogo naye akawa anamlaumu babake kwamba baba, umefanya nini? Nini ambacho umekifanya? Yule mzee akasema, sipo tayari mtoto wangu amuoe maskini. Basi dogo kwa hasira akasema, okay, kama upo tayari mtoto wako amuoe maskini, basi mimi sio mtoto wako. Mimi nahitaji nimuoe yule kijana. Mzee akamwambia, unachokizungumza usizungumze katika nyumba yangu, ondoka mara moja humu ndani. Kama wewe sio mtoto wangu sikuhitaji kukuona hapa. Dogo akasema, sina muda wa kusubiri, wacha niondoke. Kweli bana, dogo akawa anaondoka, bi mkubwa akapiga kelele kumuomba mtoto wake arudi na apunguze hasira, lakini wapi. Kweli bana, dogo alichokifanya akaondoka kwao kwa upendo tu, aliamini yule mwanamke ndiye mwanamke sahihi katika maisha yake. Dogo akasusa nyumbani, akaondoka nyumbani na hakutamani tena kuendelea na mahusiano mazuri kati yake yeye na wazazi wake. Nguvu ya upendo ni kubwa sana, hata wewe una pesa kiasi gani, pesa haiwezi kununua upendo. Upendo ni upendo tu bro, upendo ni upendo tu my sister. Sasa yule mwanamke akawa amerudi kufanya kazi katika restaurant, na jamaa akawaza kwamba hapa mimi nampataje huyu mwanamke ambaye nampenda? Kwa hiyo na mimi ili niwe naye sawa, wacha tukatafute maisha wote. Maisha tukiyapata tutaishi vizuri na upendo wetu utakuwa maradufu. Kweli bana, jamaa ikabidi naye aende kuomba kazi katika ile restaurant ambayo anafanya kazi yule mwanamke, ili aweze kuwa naye karibu na wawe na mahusiano mazuri sana. Sasa siku moja alfajiri na mapema, mwanamke akiwa kazini akagongana na mteja. Akaamini huyu ni mteja, akawa anamuomba radhi. Kumwangalia usoni akawa ni yule boyfriend wake ambaye kwao amemkataa. Akamwambia, mimi sihitaji tena kuendelea na wewe, familia yako haihitaji mimi niwe na wewe, basi usikwazane na familia yako, wewe endelea na familia yako, mimi nitaenda maisha yangu. Jamaa akasema, nimegombana babangu mzazi kwa sababu yako, ninakupenda sana, ninakuhitaji. Kuwa na pesa nyingi sana sio upendo. Unaweza ukawa una pesa nyingi sana lakini ukakosa upendo. Wewe hauna pesa lakini una upendo. Mimi na pesa, nahitaji upendo wako. Basi kuanzia leo mimi ni mfanyakazi mwenzako hapa na nipo tayari kufanya kazi katika hii restaurant. Lengo tu niwe karibu na wewe, upendo wako usipotee. Basi mwanamke akatabasamu sana na akaamini kwamba huyu ndiye mwanaume wa ndoto zangu. Ikawa ni furaha sana katika maisha yake. Huku nyumbani yule baba tajiri na mke wake ambaye ni tajiri, sasa alfajiri na mapema wakiwa wamekaa wanapiga story, mwanamke akamkumbusha, akamwambia, unakumbuka kipindi ambacho maisha yako yalikuwa ni magumu? Wewe ulikuwa ni mlinzi. Mimi sikujali maisha ambayo unayaishi, nilichokiangalia ni upendo. Ulionyesha upendo wa kweli kwangu, licha ya kuwa wewe ulikuwa ni mlinzi, mtu usiyejiweza. Nilikuwa najiweza sana kipesa, lakini nilikubali kuupokea upendo wako, nilikubali kuupokea moyo wako. Kama na mimi ningekataa, je, ungejisikiaje? Leo ungekuwa wapi? Naomba urudishe moyo nyuma, fanya kumbukumbu hii iwe muhimu sana katika maisha yako, na usimfanyie mtu mabaya eti kisa hajiwezi kipesa. Jamaa akakaa akafikiria, akakumbuka maisha ambayo yametokea yeye, akakumbuka hata yeye pia alikuwa ni maskini, lakini huyu mwanamke tajiri alikubali kumbeba, aliukubali upendo wake. Kwa hiyo mzee aliwaza na kuwazua, akaona hapa sina jinsi, ni lazima nifanye upatanisho kati ya binti yangu na mtoto wangu wa kiume. Wakati huo tayari ameshajua kwamba mtoto wake yupo wapi na anafanya nini. Ikabidi awaze kwamba hapa inabidi tuende katika ile restaurant, tuende tukawapatanishe hawa watoto. Sasa siku ilivyofika, wakaenda katika hiyo restaurant kwa lengo la kuhudumiwa. Wakaomba wahudumu ambao wahudumie ni yule mwanamke ambaye siku ya kwanza walimkataa. Kwa bahati nzuri, yule mwanamke alivyokuwa anaenda, Alienda na boyfriend wake. Boyfriend alimaindi sana kumwona mzee wake pale, akasema mimi naondoka, sina cha kuzungumza na wewe hapa baba. Yule mzee akasimama akamwambia mtoto wake, mwanangu, naomba unisamee, kuna vitu ambavyo nimevifanya. Kiukweli sikukumbuka nyuma yangu, sikukumbuka background yangu mimi ilikuwaje mpaka nikafanikiwa na mama yako. Naomba unisamee sana, mimi ni baba nisiyefaa, mke wako ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye anafaa. Nisamee sana kwa kuita mwanamke usiyefaa. Leo nahitaji nikupe baraka zangu, nahitaji nyie wawili muwe pamoja. Siku zote naamini kwamba pesa sio kitu, lakini upendo wa kweli upo katika moyo. Kiukweli mtoto na yule mwanamke walifurahi sana kuona baba amekunjua moyo na yupo tayari kuunganisha mahusiano yao, kuwa tayari kutojali pesa, kuwa tayari kuamini kwamba upendo ndo kila kitu katika maisha ya binadamu. Basi kweli bana, hawa wawili wakajoin wakawa kitu kimoja na upendo ukatawala. Mimi naamini hata wewe kupitia hii makala kuna funzo kubwa sana umelipata. Pale ambapo una pesa, amini kwamba pesa haiwezi kanunua upendo, ila ukibahatika kupata upendo wa kweli ushike. Ukishika shikilia, ukishikwa baki kwenye upendo. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, naamini katika support yako. Kila siku endelea kutusapoti kwa kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.